Tunapomwombea tuna haki, kwa sababu ametuvusha, nchi yetu iko imara. Tena si tu kwa maneno yangu, hata wataalamu mabingwa wa kuelezea hali na mwenendo wa uchumi kwenye mataifa mbalimbali wanasema sasa Tanzania inaongoza kwa uimara, inaongoza nchi za Afrika Mashariki na inaongoza nchi za SADC. Juzi wametoa tathmini hiyo na inaonesha kwamba mtazamo wa tunakokwenda tunaenda hata kuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kukumbuka tukio hili, na tuendelee kuwa na matukio haya ya kuendelea kumwombea, kwa sababu kwa kweli amefanya kazi kubwa, na mimi ambaye napata fursa ya kushika kikapu najua kazi anayofanya na najua ukubwa wa kazi ambayo ameufanya. Tumswalie Mtume.
Ndugu zangu wana Singida, tuna kila sababu ya kumshukuru sana mama yetu Rais aliyeko madarakani Daktari Samia Suluhu Hassan. Ninayasema haya nikiwa mmoja ya wabunge wa mkoa wa Singida. Mama huyu, ukiachilia mbali majukumu ya kutekeleza kama yalivyo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa rais mnyenyekevu, mcha Mungu, mpenda suluhu na muunganisha watu. Jambo hili limetufanya sisi kama Watanzania kila mahali, haijalishi imani zetu, tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumwekea mikono kwa Mwenyezi Mungu ili Mungu aendelee kumuimarisha. Lakini jambo la pili, kwa unyenyekevu mkubwa sana, ninaomba nikupongeze sana mkuu wetu mpya wa mkoa, dada yangu Mheshimiwa Halima Dendego. Kwa muda mfupi Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuja Singida, tunaona mshikamano mkubwa ukiendelea kuongezeka katika mkoa wetu. Tunaona unyenyekevu mkubwa wa Wanasingida unavyowaunganisha, kwa sababu sisi tukiwa kama mashahidi kwa muda mfupi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama rais alivyosema alipokuwa anakuapisha, alizungumza akasema, ninawaleteeni mama Singida nikiwa nina imani kabisa mama atawaongoza. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa dhati na unyenyekevu mkubwa moyo wangu, Mungu akubariki, na nataka nikuhakikishie sisi kama wabunge wa mkoa wa Singida wote tutakuunga mkono ili tuweze kumpa amani rais wetu aweze kulitawala taifa hili na kuleta ustawi kwa wananchi wake. Lakini kama hilo halitoshi, nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa sana kuwakaribisha wote mlioteuliwa kuja kuhudumu katika mkoa huu, wakiwemo wakuu wa wilaya, nimemwona Gondwe na wengine. Karibuni sana Singida, tuko tayari kuwapa ushirikiano. La mwisho lakini sio kwa umuhimu, kwa unyenyekevu mkubwa wa moyo wangu nitumie nafasi hii kumpongeza sana shehe wetu wa mkoa, Shehe Isa Nasoro. Shehe wetu wa mkoa, kaka yangu Shehe Nasoro, Mungu akubariki sana. Umeweza kuona viongozi wote tumekuja hapa kwa sababu ya unyenyekevu wako, tabia yako ya kupenda watu, tabia yako ya kuwaunganisha watu, na sisi tunajisikia kama sehemu ya BAKWATA kwa sababu ya uongozi wako ulio mwema na unaowapenda watu. Lakini pia nitumie nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Nilipoteuliwa kuwa mwenyekiti wa kucoordinate upande wa BAKWATA, tulipokuona mimi na shehe wa mkoa, najua Mheshimiwa Waziri una majukumu mengi sana, lakini kwa sababu ya kulipa heshima tukio hili, tulipokuona na shehe wa mkoa, kwa unyenyekevu mkubwa ulikuwa tayari kuacha majukumu yote na kutuhakikishia kwamba utakuja kuwa kama mgeni wa heshima katika jambo hili muhimu la kumwombea dua rais wetu. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, wewe ni icon ya Singida. Sisi wadogo zako ambao umetuingiza na kutufunza katika siasa, tunakuombea sana kaka yangu. Mungu aendelee kukupa hekima, Mungu aendelee kukupa ulinzi, endelea kujishusha mikononi mwa walipa kura, walipa kodi, ili tuendelee kumsaidia rais wetu kazi ya kulijenga taifa. Nimewaona viongozi kutoka makao makuu. Asanteni sana viongozi wangu wa BAKWATA kutoka makao makuu kwa heshima kubwa mliotupa wana Singida. Mtakaporudi mwambieni shehe mkuu, Singida tunawapenda, tunaiombea BAKWATA kwa sababu ninyi Waislamu mmekuwa daraja la kuiunganisha serikali na umma, mmekuwa daraja la kutetea na kupigania amani ya taifa hili, mmekuwa watu wavumilivu na wenye upendo. Endeleeni na moyo huo, kwa maana taifa hili linawahusu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kipekee sana, sina cha kukulipa. Ninachokisema ni kwamba taifa litakulipa kwa mema ya kizalendo ulioanza kuyafanya kwa muda mfupi katika mkoa wa Singida.
Nimshukuru sana mkuu wetu wa mkoa sana sana, Halima binti wa Omari Dendego.
Hakika wewe ni mama na ni mlezi katika mkoa huu. Tumeanza kuonja matunda ya mama mlezi. Mungu akubariki sana sana mkuu wetu wa mkoa. Kwa kweli kwa kitu hiki ulichokifanya, Mungu akulipe. Ninatambua uongozi wa BAKWATA kutoka taifani. Asanteni sana kwa kuwa nasi. Hizi shukurani ninazotakiwa kutoa, nikisema nianze kutoa tutakesha, lakini nataka niwaambie kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Wanasema tazama ilivyo vema ndugu wakikaa pamoja na wakapendana, hakika baraka za Mungu zinashuka. Kama Chama cha Mapinduzi, ninaomba kutoa shukurani pia Mheshimiwa Rais Samia ambayo amefanya katika mkoa wetu. Mambo ni makubwa, tukisema tueleze tutakesha, lakini hakika Mwenyezi Mungu azidi kumuinua rais wetu, azidi kumneemesha na kumpa afya kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Ninatambua Mheshimiwa Mwigulu umemwakilisha rais, mpelekee salamu hizi. Sisi tuko kifua mbele kwa sababu yake, na tunasema 2025 kwa sababu 24 tumemaliza. Umoja huu ambao umeonekana hapa ni hakika vijiji vyote na vitongoji Mama Samia atapata 100%. Lakini na 25 kwenye Chama cha Mapinduzi, katiba yetu, mgombea wetu ni mmoja, naye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuanzia leo, kuanzia jana, tuendelee kumwombea ili aweze kushinda kwa kishindo. Lakini Singida sisi tunasema hatuna mgombea mwingine bali ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa dua hii niliyoiona hapa, wazee wangu mlioiangusha, hakuna atakayekatiza. Mimi nimeamini hivyo. Dua ndefu na nzito iliyosomwa. Asanteni sana viongozi wa dini kwa dua kubwa na nzito mliomwombea Mama Samia. Nani atakatiza? Mimi sielewi kama naruhusiwa kusema takbiri.